Sasa unatulia, ninaomba umshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako, alafu mwambie jirani, masikio ya kusikia, macho ya kuona na moyo wa kuelewa. Mgeukie mwingine, mwambie tena, masikio ya kusikia, macho ya kuona na moyo wa kuelewa. Basi ndugu zanguni, asubuhi ya leo, kama ambavyo Bwana alivyonishuhudia, kwa maana vile ambavyo ameweka moyoni mwangu ndivyo ambavyo naileta kwenu. Ninaamini ya kwamba wewe kama mimi, hakuna mkufunzi kati yetu isipokuwa Roho Mtakatifu anayekwenda kusema nasi. Basi ninaomba utege masikio yako ukapate kusikia kile ambacho huyu Bwana Yesu anacho kwa ajili yako asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukienda katika kitabu kile cha Mathayo 13 na mstari wa 15, neno la Mungu linasema, Mathayo 13 na mstari wa 15 inasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Bwana Yesu anasema ya kwamba unasikia kwa masikio, unaona kwa macho, lakini unaelewa kwa moyo. Bwana Yesu akiwa anafundisha akawaangalia watu, akaona ni watu ambao mioyo yao imeinama, mioyo yao imekuwa mizito, wengine kwa sababu ya uchungu, wengine kwa sababu ya mateso mbalimbali, na wengine kwa sababu ya kukwazika, kwa sababu ya matarajio yao waliokuwa nayo yalififia. Walikuwa wakitarajia ya kwamba amezaliwa Masihi, basi amekuja Masihi atakayeweza kutuokoa taifa la Israeli, kututoa kutoka kwenye mkono wa utumwa wa taifa la Rumi, ili kwamba nasi tuwe huru, maana aliahidiwa. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa kwao, walitarajia Masihi yule atakayekuja ni yule atakayemuondoa Mrumi na kutawala kimwili. Kwa hivyo mioyo yao ikagafirika, hawakuweza tena kumsikia Yesu alichokuwa akiongea. Yesu alipokuwa akitazama mioyo yao akaona imekuwa mizito, na alipoona mioyo yao imekuwa mizito kwa sababu ya uchungu na matarajio ambayo hayakutimia, ndipo akagundua ya kwamba kwa sababu ya uzito wa moyo akaona masikio yamefumba, akaona na macho yamefumba, na hivyo akasema moyo hauwezi kuelewa tena, na hivyo hawezi kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumefundishwa ya kwamba unaelewa kwa ufahamu wako na akili zako, lakini Yesu Kristo anasema unasikia kwa masikio na unaona kwa macho, na kisha unaelewa kwa moyo, ndipo unapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi, neno la Mungu linazungumza kwenye Zaburi sura ya 4 na mstari wa 20 mpaka wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 23. Mithali 4:20 mpaka 23 inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio, uzisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wote. Kisha anasema linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Bwana Yesu anatupa tafsiri mpya ambayo hatukuwahi kuisikia kabla. Tunaona anasema ya kwamba utakaposikia na utakapoona kwa macho yako, moyo wako ukaelewa, anasema utaongoka, yaani utatoka katika ile hali iliyokuwa unapitia. Ama kwa lugha nyingine ninasema kwamba maana kuna kuokoka na kuna kuongoka. Kuongoka ni kutoka katika hali ambayo ulikuwa unapitia mwanzo, kisha anasema nami nipate kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwenye Mithali anatupa tofauti, anasema kuna kusikia na kuna kusikia kauli. Huwezi ukasikia kauli usipotega sikio. Mithali 4 inasema ya kwamba mwanangu, sikia maneno yako, kisha anasema tega sikio usikie kauli zangu, kwa sababu katika maneno, ndani ya maneno kuna kauli. Katika kauli kuna maneno, lakini maneno ni mengi, kauli ni chache. Yesu Kristo ndio maana alikuwa haongei kwa maneno mengi, alikuwa anaongea kwa kauli na ikiwezekana mara nyingi kwa mifano, kusudi alijua watu hawa mioyo yao imegafirika, mioyo yao iko na huzuni, mioyo yao iko na uchungu, imejaa kukataliwa. Na kuna wale wengine ambao wako na matarajio, walitamani yatokee kwa haraka. Ndipo alipotazama akaona kizuizi ni uzito uliokuwa umekaa kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa na mambo ambayo unatarajia yatokee maishani mwako, unaona kwamba hayaendi, yanakwama, inaweka uzito ndani ya moyo wako. Unapoona kumekuwa na makwazo kazini ama mahali popote ambako uko kumekuwa na makwazo mengi, yale yanaongeza uzito katika moyo. Yanapoongeza uzito katika moyo, unashangaa huwezi kusikia vema. Yesu Kristo anasema hawawezi kusikia vema. Unaona mtu anapokea taarifa mbaya, unashangaa ghafla anaona kwamba akitembea barabarani hasikii honi za magari, haoni magari mbele, unashangaa anakwenda, unasema ya kwamba huyu vipi? Kumbe uzito wa moyo unaziba masikio, unaziba macho, anakuwa haoni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Uzito wa moyo unamzuia mtu kuweza kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu uelewa, Biblia inasema unakaa kwenye moyo, haukai kwenye akili. Akili inakaa maarifa, maarifa yanatengeneza hekima, hekima inakaa kwenye moyo. Hekima haikai kwenye akili, hekima haikai kwenye wazo, hekima inakaa kwenye moyo, na hekima ndiyo inayofanya maamuzi yaliyo sahihi. Na ndio maana Yesu alipotazama akaona watu hawa, pamoja na kuwahubiria, pamoja na kuwafundisha, pamoja na miujiza, lakini bado hawajafanya maamuzi sahihi ili waweze kuongoka, niweze kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaona, na ndivyo ambavyo tumekuwa. Unaweza ukapata mfano, inawezekana unauliza mchungaji, nini tofauti ya kusikia maneno na kutega sikio usikie kauli? Yesu Kristo haongei maneno, anaongea neno. Neno tunasema ni precepts, ni kauli ambazo zinazungumzwa, ambazo mtu ni lazima atege sikio aweze kusikia. Lakini maneno anaweza asitege sikio akayasikia. Ukiwa kwenye daladala, umepanda daladala, wanaweka nyimbo za kidunia, masikio yako huwezi kuyazuia, atasikia. Umekaa mahali kwenye daladala, wanazungumza kwa habari ya mambo ya mtu fulani, labda wanazungumza kwa habari ya mtumishi fulani, ya kwamba umesikia siku hizi hivi na hivi na hivi. Yale ni maneno, lakini kauli ni hizi. Watakapoanza kusema ya amezini, ameiba, ameanguka, ama wakaanza kusema ulokole siku hizi umeingiwa na mafuta, umeingiwa na chumvi, zile ni kauli, ingawa katikati kuna maneno mengi. Utakayoondoka nayo pale ukitega sikio ni zile kauli, hautaondoka na maneno. Ndio maana Yesu akasema angalia jinsi unavyosikia, kwa sababu masikio unaposikia, macho yanatengeneza picha, na kama umesikia habari ya mtu itatengeneza picha, utahifadhi moyoni, utakapomtazama haitakuwa sawa na ulivyomtazama mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanapokuwa yameingia moyoni mwako yakaukandamiza moyo wako, picha yako inabadilika, mtazamo wako wa mambo yanabadilika. Vile ambavyo ulikuwa unaona mwanzo hautaweza kuona tena. Ikiwa pengine labda wewe ni mtu ambaye umekuwa mwaminifu mbele za Mungu na unatarajia Mungu akupe neema ya miradi fulani fulani ambayo uweze kuifanya, lakini ile miradi unapoona haitimii, unapoona zile tenda za kupokea ile miradi hazipatikani, moyo unaanza kughafirika, unaanza kujionea shaka, unaanza kujitazama tofauti. Hautajitazama kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu moyo umekandamizwa na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni binti ambaye umekuwa ukitarajia kuolewa, alafu ukakuta kijana akakuumiza, akakuumiza mara ya kwanza, ukatarajia mwingine, mwingine akaja akakuumiza. Ile inatengeneza uzito wa moyo, hautaweza tena kujitazama kwa picha uliyokuwa unajitazama mwanzo, kwa sababu moyo ndio kituo pekee ambacho kinakupa maono yaliyo halisi. Na ndio maana Yesu Kristo anapozungumza mara nyingi anazungumza na moyo, hazungumzi na akili, kwa sababu akili ina uwezo wa kupambanua, lakini moyo una hekima ya kuhifadhi na kuweza kutoa uzima utakaokuletea na kukufikisha ambapo Mungu anakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mara nyingi sana, na mara nyingi wana wa Israeli walipokuwa wakipitia changamoto, walikuwa wametengeneza utamaduni, wanajipaka majivu, wanajimwagia majivu. Kama alikuwa amevaa suti nzuri, anaichana suti nzuri, anavaa magunia. Ni kweli mara kadhaa Mungu aliwaambia kwamba vaeni magunia, jipakeni majivu, kuonesha kwamba jinyenyekezeni na muondoe kiburi. Lakini wao wakachukua ni kama utamaduni, wakaacha kuenenda katika furaha na amani, wakaamua kuchukua majivu, wakaamua kuchukua mavazi ya magunia kuonesha kwamba mioyo yao ni mizito. Lakini wakati wao wakiwa na mioyo mizito, hawakumuona Mungu akiwa anapanga mpango kwenye background. Alikuwa akipanga mpango wa kuwatoa katika mioyo mizito, kwa sababu Mungu hapendezwi na moyo mzito. Mungu hapendezwi na huzuni na uchungu. Mungu hapendezwi na watoto wake wapitie huzuni. Wajapopitia, anasema napita pamoja nao. Wajapopita katika mambo magumu, anasema niko pamoja nao, kwa sababu Mungu anajua moyo wako una thamani, kwa sababu moyo wako ndio kituo ambacho Mungu anahifadhi na kuandika kumbukumbu zake. Haandiki kwenye akili yako, haandiki kwenye mawazo yako, anaandika kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua kitabu cha Isaya 61, tunaona Mungu anaanza kutoa ahadi, anaanza kueleza ya kwamba mimi nitakuja kushughulika na moyo. Anaanza kuzungumza Isaya 61 ukianzia mstari wa pili. Kwa ajili ya uelewa mwingi tu tupate na picha nzima, tuanzie Isaya hiyo 61 Kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Neno la kwanza ambalo anazungumza baada ya kutiwa mafuta, anasema ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Anasema amenituma ili kuwaganga nini? Kuwaganga moyo wale waliovunjika moyo. Alafu anasema kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yesu Kristo anaanza kutaja makundi. Mungu anaanza kuprophesy, anatabiri makundi ya watu ambao anakwenda kuwashughulikia. Na watu hao wote ambao anakwenda kuwashughulikia, anasema ya kwanza, anasema ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Hawa ni wale watu ambao kwa kipindi hiki walikuwa wakipitia mateso, kwa sababu wao walikuwa wanamcha Mungu, wana hofu ya Mungu, lakini taifa zima limegeuka, limemwasi Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ya unyenyekevu wao, kwa sababu ya moyo wao kujitoa kwa Mungu, wanapitia mateso, wanapitia huzuni, wanapitia hali ya kukataliwa, wanapitia mambo ambayo yanawaumiza mioyo yao. Ndipo Mungu anawatazama watu hao, anasema ya kwamba jambo la kwanza, ninakwenda kuangalia watu wangu ambao wamejitoa kwa ajili yangu, lakini wanapitia changamoto. Hivyo wao hao ndio ninaokwenda kwanza kuwaambia habari njema, ziwafikie, ziweze kutibu mioyo yao, wasione ya kwamba hawana thamani, wanayo thamani. Mwambie jirani yako, mtumishi wa Mungu unayo thamani. Na leo hii Yesu amemtuma mtumishi wake kusema na wewe. Tunaona Mungu anaanza kutabiri, anasema ya kwamba wale ambao wamevunjika mioyo yao wanakwenda kugangwa. Anasema na kuwatangazia mateka watu ambao wako kwenye vifungo mbalimbali. Inawezekana umepitia kipindi cha kifungo cha muda mrefu, inawezekana kuna maumivu ya mwili, mateso ya mwili yamekaa kisha yakakugafirisha moyo, ukasema lini nitapona ama vipi nitapona? Lakini leo nimekuja na mwarobaini. Mwarobaini mwenyewe Yesu Kristo anasema tu atashughulika na moyo wako kwanza, atauweka moyo wako sawa, utakuwa mwepesi. Ukishakuwa mwepesi, anasema kabisa uponyaji utakuja ndani yako, kwa sababu hiyo ni dawa ambayo amesema, na amesema itabubujika kutoka ndani yako chemi chemi ya uzima. Sema amina. Na ndio maana mbele anaanza kuzungumza, anaonesha mikakati yake. Mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kisha anasema kuwafariji wote waliao. Sina maneno mengine leo isipokuwa kuleta faraja ya uzima ndani ya moyo wako na wepesi na raha nafsini mwako, uweze kuyafurahia maisha ya wokovu na uweze kutoka kwenye kigingi cha magonjwa na maradhi na yote yanayokandamiza maisha yako, ili uweze kuibuka na kuliona tumaini lililo mbele yako, ili ukatimize maono ulionayo, ukatimize makusudi ulionayo, kwa sababu Yesu anasema ya kwamba nami nashughulika leo, ninakupa maono mapya. Anatibu moyo wako. Ukitoka ndani ya leo unakwenda kuona tofauti, unakwenda kutazama tofauti, kwa sababu Yesu anapita hapo katikati, anagusa moyo wako, anashughulika, anajua na maumivu yote, anaondosha, kwa sababu anataka ukafanikiwe. Sema, Mungu anataka nifanikiwe, na ndio maana anataka nipone. Bwana Yesu asifiwe. Kisha anasema mstari wa tatu, kuwaagizia wote waliao. Oshendarabasata. Basi hapa tunaona Mungu anawaangalia watu ambao wanalia. Anasema hawa kuwaagizia, to command unto them. Yani hili ni agizo ambalo linatoka mbinguni. Anasema kwamba kama kuna watu ambao wanalia, anasema hao wapewe taji ya maua. Wapewe taji ya maua badala ya majivu. Mwambie jirani yako, toa majivu. Jipake, jivike kilemba, jivike taji la maua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Mungu hana mpango na majivu. Usidhani kwa kuomboleza sana, usidhani kwa kulia sana na kusema mimi nimekuwa wa kuonewa sana, mimi nimekuwa mambo yangu yamekuwa magumu sana, umasikini umekaa sana, hivi na hivi na vile. Hayo yote ni mamizigo yanakaa moyoni, lakini huu si wakati wa kujipaka majivu. Huu si wakati wa kusema ulimwengu unatuonea. Huu si wakati wa kusema ya kwamba hatueleweki walokole. Huu si wakati wa kusema mbona mambo hayaendi. Ni wakati wa kutupa majivu, ni wakati wa kujivika taji na kusema mradi Bwana yuko na mimi, hakika atasimama pamoja nami, maana ni yeye aliyeniita, sijajiita mwenyewe, ni yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, sikumwambia afe. Hivyo ninatupa majivu nami namtazama Yesu aliyesema niangalie mimi, maana katikati ya shida yeye alipita, anajua utapita vipi. Katikati ya changamoto yeye alipita, anajua utatoboa vipi. Si nguvu zako, si kwa uwezo wako, isipokuwa Kazi ndani yako. Sema amina. Mwambie jirani yako ni ujumbe wa tumaini. Maana Yesu Kristo alipokuja alikuja kugusa mioyo ili kuleta tumaini kwa wale wasiokuwa na tumaini. Anasema ya kwamba endapo huyu mtu amekaa katika majivu kwa wakati mrefu, anasema ni wakati wa kutupa majivu, ni wakati wa kujivika taji. Inawezekana hakuna mtu aliyekuanzisha sherehe, inawezekana toka uzaliwe hukufanyiwa hata birthday, inawezekana hata kusoma kwenyewe umemaliza, lakini graduation yako hata mzazi hakuja. Lakini kama wewe ni mtu wa namna hiyo, usijali. Mungu amesema usisubiri wakupe mataji kichwani, amesema upewe mataji. Chukua taji, chukua taji, jiwekee taji, usisubiri watu wakupe taji. Yesu Kristo amesema toa majivu. Mwambie jirani, toa majivu. Machozi ni majivu. Oh, basi I'm so happy today kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa anazungumza neno hili, niliposoma neno hili nikalipata so fresh, nikalipata jipya, nikasema Mungu unanifundisha nini? Akasema sikiliza, akasema sitaki ukomee kwenye kutoa majivu tu, sitaki ukomee kwenye kujivika kilemba mwenyewe, tena taji la maua. Sikiliza nikupe siri. Ukijipaka majivu utakaribisha inzi, ukijivika maua watakuja nyuki, watakupa asali. Sema amina. Yesu kazi yake anakutoa kutoka kwenye majivu, anakutoa kutoka kwenye mtu usiye na thamani. Yesu anakupeleka, anakufanya unakuwa na thamani. Nani anahitaji majivu? Nani ana haja na majivu? Hakuna mwenye haja na majivu isipokuwa kama unataka kuwaua wadudu. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba kama unataka kuvuta harufu nzuri, kama unataka uanze kuwa na harufu njema, kama unataka kuanza kuvuta watu wakuvutie tena, kama unataka watu wakupende tena, usisubiri na majivu yako. Umelalamika muda mrefu, umehuzunika muda mrefu, inuka jivike taji, inuka jivike taji, inuka jivike taji. Mradi umekwama haina shida, inuka jivike taji, maana maua. Bwana sogeni hata mbawa kidogo, niruke kidogo. Nitatoboa dari kule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema this is how it's going to be. Hivi ndivyo itakavyokuwa, wala usisubiri. Kisha anasema kama haitoshi, mwambie jirani yako, sema bado. Bado Yesu hajamaliza. Sikiliza sasa. Anasema hivi, anasema badala, anasema mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Oh, mguse jirani yako mwambie jipake mafuta ya furaha. Yesu Kristo ana haja na furaha yako. Tena anayo mafuta ya furaha. Akikupaka mafuta ya furaha, unasahau maombolezo yako, unasahau tabu zako. Maana wale ambao walikuwa kwenye majivu, nenda kamuulize Ana, atakupa na wimbo aliyotunga, akasema Bwana ameniinua kutoka mavumbini, ameinua pembe yangu, amenikatisha juu. Wako wapi waliokuwa wakinicheka? Wako wapi waliokuwa wakinilaumu? Wako wapi waliokuwa wakinisema ya kwamba Ana huna mtoto, Ana huna mtoto? Akasema leo hii ninajipaka mafuta, ninakula, ninakwenda mbele za Bwana, maana nimeona mafuta ya furaha, nimeona mafuta ya furaha, kwa sababu Yesu ni Yesu wa furaha, Yesu ni Yesu wa furaha, naye amepakwa mafuta pasipo kipimo, alafu yuko ndani yako. Yekekekeboshotolo boboboshata yanda masetere boboboshikite kibarakata. Mwambie jirani yako bado. Sikiliza, anasema kama haitoshi, anasema hivi, kilemba iko umejipaka, akasema mataji na maua umejivika halitoshi. Anasema mafuta ya furaha bado hayatoshi. Anasema sikiliza sasa, umevaa magunia muda mrefu, umevaa magona muda mrefu, umevaa mizigo muda mrefu, imeifanya roho yako imekuwa nzito, umekuwa na roho nzito. Anasema ni wakati wa kutupia vazi la sifa sasa, maana mafuta ya furaha ninayo na vazi la sifa sasa juu, ili nianze kuimba wimbo katikati ya majaribu, nianze kuimba wimbo katikati ya dhiki. Adui ashangae, adui ashangae, nimempiga kwa majivu, amejivika taji ya maua, nimempiga kwa maombolezo, amejivika mafuta ya furaha, nimempiga kwa roho nzito, amejivika vazi la sifa. Hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo. Akija ndani yako anatoa majivu, akiingia ndani yako anaondoa.
Sifa.